Nazareth Upete, kwema?
Alhamdulillah.
Uko njema sana.
Niko vizuri.
Sura inaonyesha na bashasha sana.
Alhamdulillah. Yeah, sura mara zote lazima iwe na bashasha. Matatizo yako yanafichwa na tabasamu.
Sawa, tumekutana Sokoine.
Yeah, kabisa. Tangu Singida mara ya mwisho tulionana, leo tena Sokoine. Yeah.
Maandalizi yakoje huko?
Yeah, alhamdulillah.
Kwenda kutangaza mtanange huo.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu alhamdulillah tangu nimefika hapa kila kitu ambacho nimekuwa tangu nimefika hapa kila kitu ambacho nimekuwa nikipangilia naona kinaenda vile ambavyo pengine mimi nilikuwa nafikiria, so alhamdulillah nipo vizuri. Yeah.
Shirika la Utangazaji Tanzania TBC utaunguruma leo bila shaka.
Kabisa. Yeah, kuanzia saa 10.
Umejipanga vyema.
Yeah. Nipo vizuri. Yeah, unajua ni mechi nzuri kwa sababu Yanga ameshamaliza hesabu zake za msimu, lakini Mbeya City anahitaji kuimaliza hesabu yake leo. Mechi ijayo akicheza dhidi ya KMC ni mechi ambayo inaweza kaamua acheze playoff ama acheze kwenye asalie moja kwa moja kwenye ligi. Kwa hiyo wasingependa kuweka mazingira makubwa ya pressure, na mara zote wanapokutana Young Africans na Mbeya City wanakoma kumwanya, imekuwa mechi nzuri sana. Mara ya kwanza nakutana 2013-14 ile iliisha 0-0. Ni mechi ambayo ilikuwa unbelievable. Kizazi bora sana cha dhahabu cha Mbeya City. Nafikiri wanakwenda kwenye mechi nzuri sana.
Lakini kwa mchezo huu wa leo, kwa namna ambavyo unautizama, unahisi utakuwa ni mchezo wa namna gani? Tukiangalia Yanga ni mabingwa, lakini pia ni washindi wa pili kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo wanakuja wakiwa hawana wasiwasi, lakini pia kwa Mbeya City nafasi ambao wako nayo tunaona haiko vizuri sana.
Kama Mbeya City atapoteza mchezo hii leo, itakuwa ni kudhihirisha kwamba alikuwa na matatizo mengi msimu huu, kwa sababu Young Africans tangu wametoka Algiers hawajafanya mazoezi tena. Yaani huo ndo uhakika mkubwa niliokuwa nao, kwa sababu wamefika juzi usiku, jana unafahamu alikuwa na hafla kule Ikulu, wameondoka usiku, wameingia alfajiri ya leo. Hawajapata hata muda wa kufanya recovery. So sidhani kama watakuwa kwenye mood hiyo, na nafikiri leo tunaweza tukaona kikosi cha tofauti sana kwa mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi. Mchezaji ambaye una expect amekuwa akicheza anaweza akacheza labda Aucho kwa sababu hakuperform hakucheza kwenye hizi mechi mbili za CAF Confederation, lakini the rest wanatarajia mabadiliko makubwa sana kwa mchezaji mmoja mmoja na pia kwa timu nzima. So Mbeya City nafikiri katika mechi ambazo wanapaswa kuzitumia vyema ni pamoja na hii. Kwanza hata siamini kama kuna shabiki yoyote wa Young Africa ambaye atalalamika timu yake ikipoteza leo. Wengi watakuwa waelewa sana kwa sababu ya aina ya game, lakini pia mazingira yenyewe kuelekea kwenye mechi yenyewe. Bahati nzuri sasa hivi tumefika level ambayo Watanzania wanaoelewa mpira. Kwa hiyo hiyo ndio kitu kizuri zaidi kwa upande wao. Yeah.
Wengi nimezungumza nao hapa, mashabiki wadau mbalimbali wana imani kubwa. Wengine wanakuambia Yanga hawataki kupoteza, kuweka madoa kwao hawataki. Lakini kwa upande wa Mbeya City pia tunafahamu kukutana Mbeya City na Yanga tunaona huwa mtanange unakuwa ni wa kukata na shoka. Faida ambayo wako nayo Yanga na kwa upande wa Mbeya City ni ipi?
Yaani hasara kubwa alionayo Mbeya City ama mtego mkubwa alionao ni kwamba anacheza na watu ambao walikuwa wapate nafasi, na tunaelekea kwenye dirisha la usajili. Hakuna ambaye angetamani kuondoka Yanga. Kwa hiyo wanaweza kang'ang'ana kufa na mtu ili wapone kwenye ile panga ambalo pengine lingewapitia. Hiyo ndo hasara kubwa alionao ama ndo mtego mkubwa alionao, lakini the rest wana mechi ya kawaida kwa sababu unahitaji tu wacheze kwa nidhamu kubwa ya kiuchezaji, wawe na usahihi mkubwa wa matendo, and the rest wao ndo watakao kuwa wanaamua mechi iishe kwa namna gani, kwa sababu sura halisi ya mechi ni wao Mbeya City ndo wanaoamua, wana determine. Yanga Afrika hana cha kupoteza kwenye mechi kama hii, na hata akishinda magoli 10 haiwezi kubadilisha kitu chochote kwenye msimamo. So definitely Yanga wasingependa kupoteza, kwa maana ya kama timu mara zote shabiki anapofika uwanjani anatarajia apate matokeo ya ushindi. Lakini Mbeya City ni muhimu kwa sababu yeye akipoteza leo mechi ya Mbeya City itakuwa, mechi ya KMC itakuwa finali. Na hapo nafikiria KMC leo anacheza na Prisons ambaye hana cha kupoteza pia. Kwa hiyo unaweza kaona uzito wa mechi zenyewe ulivyo unamlazimisha Mbeya City ashinde mechi ya hii leo. Yeah.
Mimi sichukue muda wako sana, nikutakie kila la heri, najua una mengi sana.
Inshallah. Asante.
Ni Nazareth Upete huyo mtangazaji kutoka Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, na leo ataunguruma kupitia shirika hilo la utangazaji Tanzania TBC. Mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Mbeya City na Yanga Sports Club katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya. Kama ambavyo unaweza kushuhudia mashabiki wanajitokeza kwa wingi, kila mmoja akiwa na imani kubwa, na umemsikia kwa uzuri kabisa.
Nazareth Upete ameweza kuzungumzia mchezo huu, taswira kwa namna ambavyo anaona, lakini pia pengine vikosi vya timu zote mbili vitakavyokuwa, faida lakini pia na hasara ambayo itakuwepo kwa vikosi vyote mbili. Ameweza kuzungumza hapo kwa upana zaidi. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kefo Security, mabingwa wa ulinzi bora na ambao una uhakika zaidi. Bupa Latest Movie and Series, hawa ni wauzaji wa series kali pamoja na movie, wanapatikana Kinondoni Studio, Sinza madukani kule Dar es Salaam, lakini pia Dodoma na jijini Mwanza. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibata.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.